Klabu ya Azam FC inaonekana hapa. SOSPETER Bajana. Sospeter, habari?
Poa, nini?
Uko vizuri?
Niko poa.
Maandalizi kuelekea Tunisia kwa ajili ya pre-season yapoje?
Maandalizi yako vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumefika airport na tunaomba Mwenyezi Mungu atufikishe salama huko tunakoenda na tukawe tuna maandalizi mema kwa ajili ya kwenda kuanza msimu vizuri.
Kuna mabadiliko machache kwenye kikosi cha kocha, lakini pia benchi la ufundi imebadilika, liko chini ya kocha Yusuf Dabo. Hiki unadhani ni kipindi sahihi ambacho kinaweza kikasaidia kukaa sawa kama ambavyo ilikuwa kwa msimu uliopita?
Na ni kipindi sahihi kwa sababu kaja ndo msimu unaenda kuanza, so anapata muda mzuri wa kuiangalia timu yake na kuiandaa timu yake, aingize vitu vyake ambavyo sisi tuko tayari kuvipokea na tuko tayari kufanyia kazi ili tuweze kumsaidia na yeye atusaidie tuweze kufikia malengo.
SOSPETER Bajana, utayari wenu kuelekea msimu unaokuja baada ya mabonde ya kushuka na kupanda msimu uliopita?
Tuko tayari mpaka sasa tunaenda kwenye pre-season kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaofuata. Tumepitia changamoto nyingi msimu uliopita, hatutaki kufanya makosa tuliyofanya msimu uliopita, na ndio maana tumeanza mapema pre-season na mwalimu ni mpya ili aweze kuingiza vitu vyake na tuweze kuvipokea, na tuko tayari kupokea kila kitu atakachotupa, tuko tayari kufanyia kazi.
Nyinyi kama wachezaji sasa mna nini cha kuambia mashabiki wa Azam FC?
Oye pamoja na sisi atusupport kwa kila hali, sisi tuko tayari na tuko tayari kuwapigania na tunaenda huko kujiandaa kuweka miili yetu sawa kwa ajili ya msimu mpya.
Msimu uliopita Young Africans imekuwa ni ngumu sana kupata matokeo kwenu. Msimu huu mnaanza kwenye ngao ya jamii, mechi ya kwanza ya nusu finali. Kama wachezaji, utayari wenu na mnazungumza nini kuelekea hiyo mechi ya kwanza baada ya kuiona ratiba?
Ratiba tumeona na tumeipokea na tuko tayari kwa kila kitu kilicho mbele yetu. Tunaenda kujiandaa, mwalimu atatuelekeza nini cha kufanya huko pre-season. Nafikiri tutapata pre-season nzuri na itakuwa mwanzo mzuri wa ligi na tuko tayari kwa kila kitu kitakachokuja mbele yetu.
Kabla ya kwenda Tunisia tayari mshaanza pre-season hapa nyumbani. Mpaka sasa hivi kwa hali gani ambapo mko tayari kiasi gani kwa ajili ya msimu unaokuja?
Mpaka sasa hizi mili bado, kwa sababu tulikuwa tumepumzika kwa muda kidogo, hatujakaa vizuri sana kwa sababu tutapata wiki tatu huko. Nafikiri zitatusaidia sana kutujenga kiakili na kitimamu kimwili. Nafikiri itatusaidia sana huko tunakwenda.
Kuna wachezaji wengi sana ambao tayari wameshaingia kwenye kikosi. SOSPETER Bajana huko Azam kwa muda mrefu. Tayari umeshaona viashiria kwamba kuna vitu vya kubadilika, vitu vizuri vimeongezeka?
Vimeongezeka vitu, baadhi ya watu waliokuja kuna vitu watatuongezea ambapo maybe hata msimu ujao tulikuwa hatuna. Nafikiri msimu unaofuata kuna vitu watatuongezea na tuko tayari kuwapa ushirikiano kile wote watakaotaka kwa sisi ambao tulikuwepo muda, na sisi tuko tayari na tunawakaribisha Azamu na tushaambia changamoto za Azamu na kile tunachokipitia Azamu tushaambia.